Na ikiwa basi hiyo ah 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 ambayo itetea ni ismu min asma'illah, ni dhikri, ni jina la Allah, basi lete nassun qat'iyyu thubut am nassun qat'iyyu dilala ambayo inakuunga mkono. Lete aya inayosema ah ni jina la Mwenyezi Mungu, lete hadithi inayosema ah ni jina la Mwenyezi Mungu. Nassun qat'iyyu thubut ama nassun qat'iyyu dilala, aya ya Mwenyezi Mungu inayosema hivyo au hadithi sahihi ya Mtume ambayo inasema hivyo, ili uone kwamba wewe ndio mwanasesele ambao umeita mimi ni mwanasesele au mimi ndio mwanasesele, na uone sasa, je, ninataka umaarufu au nilichokizungumza iko sahihi? Kwa kuja na mipasho na kebehi, maneno ya vijora, hayo baki nayo, ila lete nassun qat'iyyu dilala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Alqail bal naqdhifu bilhaqqi ala albatili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun walakumul wailu mimma tasifun. Wa qala aidan wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Wa qala aidan qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihil karim wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi bararatil muttaqin. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama sayati ala an-nasi sanawatun khada'atun yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybidha. Qila wa ma ar-ruwaybidha? Qala ar-rajulu at-tafihu yatakallamu fi amri al-'amma. Wa ba'd, sadatu al-ulama, sadatu ash-shuyukh, sadatu asatidha, ndugu maulama, mashekhe, maustadhi na wafuatiliaji wa vipindi vyetu popote pale duniani mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukiwa katika silsila ya durusi zetu, ima katika siku ya leo tutamwangalia mmoja katika mtu wa twarika ya Kadiria ambaye yuwajiita shekhe, dhidi ya maneno yake ya kuja kutetea kwamba ah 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 ni ismullah na ah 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 ni dhikri kwa mujibu wake, na kwa maelezo yake iwasema kwamba aliambiwa na watu watizame video yetu ambayo tuliitoa pati 1 siku za nyuma, tukizungumzia kwamba ah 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 laisa min asma'illah wa laisa bidhikri, si katika majina ya Mwenyezi Mungu na wala si utaji wowote ule ambao unahusika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mambo waliokuja nayo ni mipasho na kebehi na dharau na kuonekana ya kwamba ni mtu ambaye bado katika ilmu hana chochote isipokuwa mipasho na kebehi. Wapenzi watukufu wa Islamu, tufahamu kabisa anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu wasafa nafsahu, ameisifia nafsi yake, ameipa sifa nafsi yake, bi anna lahul asma'u dalla, kwamba yeye ana majina yenye kujulisha ala alkamali, katika ukamilifu. Faqala azza wa jalla, akasema Mwenyezi Mungu aliyeshinda na hali ametukuka, walillahi alasmaul husna, na Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni kuyapitia majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na waacheni wapeni nyongo wale watu ambao wanafanya ilhaji, wanapondoa katika majina yake.
Sayujzauna ma kanu ya'malun, basi hao watajalipwa yale ambayo walikuwa wanayafanya, kama alivyosema katika Suratu A'raf aya ya 180. La yajuzu an yakuna ismu min asma'illah, basi haifai kabisa kuwa jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu dala yenye kujulisha ala khilafi lkamali, ni kinyume na ukamilifu. Yani haifai jina la Mwenyezi Mungu lijulishe eti kinyume na ukamilifu. Falidhalika, na kwa hilo, la yajuzu tasmiyatullahi biah, haifai kumuita Mwenyezi Mungu eti ah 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 ah, eti kwamba hii huyu ni Mwenyezi Mungu. Ukisema ah ah ni Mwenyezi Mungu, hii haifai kabisa na wala haina dalili. Liannahu yadullu ala alajzi, kwa sababu neno ah ah inajulisha ama inaonesha katika kushindwa, washakaya na uchovu wa kushtakia, watawajjuh na kuugulia, wama kana dhalika, na halikuacha kuwa hilo, yastahilu ni lenye kuwa muhali kabisa, haliwezekani, an yakuna isman lillahi ta'ala, kuwa ah ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko vizuri sana eh? Sasa katika kebehi na dharau walizokuja nazo huyu ambaye ndiyo shekhe na anasema ana dalili katika porojo ambazo amekuja nazo, ambazo kuhusiana na mtu kuwa muongo muongo na munafiki. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani ya kwamba innama yaftari lkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika huzua uongo wale ambao hawaamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio waongo. Hivyo huyu anayejiita ni shekhe ana dalili ni mwongo, kwa sababu kwanza ameniita mimi ni Wahabi, ameniita mimi natafuta umaarufu, ameniita mimi ni mwanasesele. Sasa hii mipasho na dharau za vijora tunakuachia mwenyewe na vijora vyako. Hapa ni hujja za kiilmu. Kama una hujja za kiilmu, njoo uziradi hujja hizi. Sasa miongoni pia mwa uongo aliokuja nao ni kajiklipu kake, tukasome tuone. Eti hayo maneno yaliyopo kwenye hayo maandishi ambayo ameya edit hapo, eti kwamba kama mlivyoona maelezo yake, eti kwamba hayo maneno kwamba eti maana yake ni kwamba pia ni jina la Mwenyezi Mungu au Allah ni mtu ambaye anakithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu kwa jina la ah. Ndiyo kiclip, ndiyo tafsiri ya maneno ambayo ameandika. Si unaona virozo na vibweka na uongo, eti huyu ndiyo shekhe yuwategemewa kuja kuhawil na mimi. Anahuzunisha na kuchekesha. Walam yurid fi hadithin sahihin wala hasan, walam yurid fi hadithin sahihin wa hasan, wala haikupokelewa katika hadithi sahihi na wala hadithi hasan, anna kwamba min asma'illah, ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko vizuri sana eh? Waqala al-Hafidh al-Lughawi Muhammad Murtadha Az-Zabidi fi sharh al-Qamus, na amesema al-Hafidh Muhammad Murtadha katika sharhi ya Qamus ya kwamba baada an adda min alfadhi al-anin, baada ya kuhesabu ya kuweka idadi na kuorodhesha zile alfadhi al-anin, yale matamshi ya vitunu, matamshi ya anin, akaweka akasema awah, akasema waahi, wa awahi, wa awwa, wa awu, wa ahin, wa awwatah, wa awatah. Thumma qala, kisha akasema fahunna 22 lughatan, Basi alfadhi hizo, maneno hayo yako 22 kilugha. Kullu dhalika, yote hayo, kalimatun ni neno ambalo tuqalu inda shakaya, linasemwa wakati wa kushtakia, au tawajjuh, au kuugulia maumivu, wa tahazun, na kuwa mtu na huzuni, maneno hayo yote. Sasa wewe Nurdin Kishki ambaye unajiita ni mtu mwenye dalili na ni shekhe kwa mujibu wako, kwa nini hiyo aahin ikiwa ni miongoni mwa alfadhi al-anin ambaye ulama fiqhi wanasema kwamba mtu akileta vitu ndani ya swala amebatilisha swala? Yaani kinyume chake ni kwamba ukimtaja Allah ndani ya swala umebatilishwa swala. Wewe una vilozo vikubwa sana. Sasa kwa nini sasa isiwe kwamba wa awata wa awata isiwe nao ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini pia wa au kichina hicho wa au, kwa nini pia isiwe ni asmaillah? Ni ismu min asmaillah. Kwa hiyo hapa umekuja na kebehi na mipasho, na pia amesema kwamba hili neno awahu lina maana moja tu ambayo ni kusema kwamba awahu ni mukthiru qauli ah, eti na maana hiyo tu. Na mambo yote haya mkitaka ithbati tutawaletea, hivyo jipange tena. Huko ulikuambia kwamba ni ismu min asmaillah na akakuitakidisha kwamba ni shekhe na ukaja kudharau sio wajua, basi tunakwambia nenda kisha njoo tujibu. Maana kule WhatsApp unapata utetezi kwa sababu umeshasema WhatsApp group ni kikundi cha watu, ila huku ni public. Hivyo kama una hujaji za kiume na kielimu na kungoja uje tuonyeshane sasa mimi na wewe, je, ninatafuta umaarufu na je hiyo mada na uwezo wa kuihawil au sina? Sitaki kebehi, njoo kiilmu kwenye machaneli yenu huko, njoo onyeshane kwamba usahihi uko wapi biidhnillah tabaraka wa taala. Lakum tawfiq wassadad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.